Katika kuhakikisha elimu inasonga mbele nchini, jamii imeshauriwa kuwa na utaratibu wa kujisomea vitabu mbalimbali katika maktaba ya mkoa ili kupata maarifa mbalimbali hususan kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari. Aisha Bakari anatujuza zaidi.
Hayo yamesemwa na Martin Alex, mkutubi wa mkoa wa Tanga, na kusema maktaba ya mkoa wa Tanga ni kwa ajili ya kuhudumia watu wote bila kujali tofauti zao.
Hii ni maktaba ya umma ambayo inahudumia watu wote bila kujali kabila, dini au nchi, na vile vile bila kujali umri. Tunachukua nasari au chekechea, darasa la nani, shule za msingi, sekondari, vyuo mpaka watu wazima.
Aidha, Bwana Martin amesema kuwa huwa wanahamasisha watu mbalimbali umuhimu wa kujisomea kupitia vyombo vya habari na kuwatembelea wanafunzi mashuleni pamoja na kuanzisha programu mbalimbali zitazosaidia walimu katika kufundisha.
Kuna maktaba na inatoa huduma gani? Kwa hiyo tuna taratibu nyingi ambazo tunazitumia, ni pamoja na hivi vyombo vya habari, TV, magazeti na kuwatembelea mashuleni. Vile vile kuna programu fulani fulani ambazo huwa zinaanzishwa. Kwa mfano sasa tumeleta programu fulani ya Kiokit. Tumeizindua juzi hapa. Kiokit ni sanduku ambalo lina tablet kama 40 ndio ambalo naliona hapo, lina chaji hizo tablet. Ni kwamba tumepanga kesho kutwa tunakwenda kwenye shule ya msingi. Hizo tablet zinatumika ni kama hizi simu za mkononi, zinatumika badala ya vitabu. Kwa hiyo ina maana taarifa au masomo yamekusanywa katika hiyo Kiokit. Sasa tunaposema kwamba tunasoma leo, ina maana hiyo Kiokit inafunguliwa na hizi tablet zinawekwa on. Kwa hiyo wanafunzi sasa wanaelekezwa fungueni sehemu fulani, sehemu fulani. Kwa hiyo unapofungua unakuta unachokiona ni sasa na kitabu kile ambacho umekizoea kushika kwa mkono.
Kwa upande wa mwalimu wa Tanga Library, Mwalimu Abdul Latif alitoa faida za tablet hizo kwa wanafunzi pamoja na walimu, ikiwa ni pamoja na kurahisishia walimu kutotembea na vitabu vingi.
Faida za hizi Kiokit tablets kwa wanafunzi, kwanza ni very enjoyable. Wanafunzi wanajisikia furaha zaidi wakitumia hizi kuliko kutumia vitabu. Moja, kwa sababu anajikuta kwamba kuna picha za rangi anaona, anajikuta kwamba anaweza kuchezea kama vile ameshika simu. Unajua siku hizi watoto wanapenda simu, wanapenda tablets hizi. Lakini pia faida yake nyingine ni kwamba tofauti na vitabu. Vitabu mpaka uchukue labda kitabu cha science wengine, kitabu cha English chengine, kitabu. Kwa hiyo kwa mwalimu vile vile ni kwamba anaweza kutumia hii moja akafundisha, kila mwalimu akatumia hii akafundisha masomo yote bila walimu tena kutembea vitabu. Hali ya hewa kama hizi za mvua, unatoka nyumbani na begi la vitabu vimeloa, lakini hii vipo ofisini tayari. Ukija hapo wanafunzi wote wamewagaia, kwa kila mmoja anakuwa na ya kwake, anaweza kujisomea.
Wanafunzi wanaojisomea katika library ya mkoa wa Tanga walizungumza umuhimu wa kujisomea.
Katika kama wanafunzi upo umuhimu mkubwa sana katika kujisomea, kwa sababu tunapokaa kama wanafunzi na kujisomea, ukiachana na vitabu ambavyo tunasema labda ni vya shule, vitabu mbalimbali tu tunapata yani maarifa tofauti na tunapata uelewa mbalimbali. Kwa mfano labda nitolee, tunataka kusoma labda biology. Kusoma biology kuna vitabu vingi ambavyo viko vimetengenezwa na wataalamu mbalimbali. Kwa hiyo vile vitabu unapokaa unaposoma kitabu kimoja, yani si maarifa, yani upate uwezo ukapata maarifa mengi kupitia kitabu kimoja. Kwa hiyo inabidi uchukue labda kitabu hiki hapa ameandika huyu, ameandika mwandishi huyu, vitabu kama si chini ya vitatu vinne. Unaposoma pale unakusanya maarifa kwa pamoja. Kwa hiyo ile inamsaidia mwanafunzi au mtu yoyote anayesoma vitabu kupata uelewa wa lile jambo ambalo anaamua kukaa na kulisoma au kutaka kujua kwa undani zaidi juu ya hilo jambo.
Na waasa wanafunzi wenzangu kwamba katika kujisomea inahitajika library kama hii hapa ya mkoa ipo. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kusoma vitabu, sababu kwa kusoma material mbalimbali tunasaidia kupata mambo mbalimbali ambayo yanapatikana. Kwa hiyo wanafunzi wenzangu nawaasa kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kusoma vitabu, kwa sababu kwa kutumia material kama haya inatusaidia kupata ujuzi na nini na experience mbalimbali kupitia hivi vitabu. Kwa hiyo ni muhimu kwa wanafunzi wenzangu wengine kuja kujisomea.
Aisha Bakari, Tanga Television.